Yake. Kama wewe ni baba yake mwingine jitokeze. Huyu mzee ako na machungu na anasikia vibaya sana. Watu wanatumia mtoto wake, amepoteza mtoto, na wanaitumia. Sisi tunataka kujua huyu papa aliuawa kwa nini, lakini watu wanataka kuifanya siasa. So huyu mzazi amesema kwa sababu hii ni mkutano ya vijana, anataka tu pia azungumzeko na nyinyi. Sijui anataka kusema nini, lakini huyu kwa heshima yake na kwa heshima ya hiyo papa, let us just hear the family also. Karibu mzee.
ODM. ODM. Naitwa Charles Odhiambo Lale, mimi ndio baba ya Papa. Papa alikufa tarehe 19 saa 9. Mtu ya kwanza kukutana nayo baada ya siku 4 ilikuwa Otuoma. Nikaenda paka kwa Otuoma kwa boma yake. Otuoma alipata mimi shilingi 150,000, nikaanza naye vitu vingine nyumbani. Kutoka hapo tukakuja hapa, tukaongea na OCS, tukaongea na komanda. Walikuwa wananiita kila saa. Ha? Hii itakuwa fujo, itakuwa nini? Nikamwambia itakuwa tupo, naongea na kijana. Hiyo matanga ilienda mzuri, mpaka tukapeleka kijana Nyadhi School. Matanga Papa ilikuwa wengi kama watu wamekaa hivi. Lakini wenye walisimamia matanga, ha? Hao ndio wamekula vitu mingi, watu naumia. Nasikia? Kama mimi mzazi, ha? Mimi nilipewa shilingi 50,000. Wanawake tatu, kila mtu shilingi 80,000 80,000, na wako na watoto 6. Nasikia? Kwa hivyo mimi nasema upande wa OCS na best, na komanda nimepigia asante sana bila niliwachia nafasi nikapeleka kijana wangu.
Asante, pole sana mzee.
Mungu.
So, poleni. I want to set this thing clear. Chairman wa ODM Gladys Wanga, ulinipigia simu ukasema ati iko tension Busia. Tension iko wapi? Wapi tension Busia? Iko watu tu, this is the parent of the person who died. Lakini watu wanatumia hivi vitu tu. That's why I want to tell you, kuanzia leo, na mimi nimetoa hiyo onyo. Jana nilizungumuza, mtu akachukua clip. Sasa ile nilisema hii watu wamekuja kufanya hapa magendo, tutawashughulikia. Mtu anageuza anasema ati Wajaluo. Kwani Wajaluo walikuja hapa Busia? Wajaluo si ni watu wa Busia? Mama yangu mwenyewe ni Mjaluo kutoka Alego, Karuoth. Don't tell us here ati Wajaluo. Wajaluo gani? Hakuna Mjaluo alikuja Busia. Wajaluo wamezaliwa hapa Busia. So mimi nilisema watu wa magendo ambayo wanafanya vijana wetu kukufa tutawashughulikia, na mimi nitawashughulikia. That one I have decided. Hao nitawashughulikia. Nitawashughulikia. That one I have decided.
Abanyala Boti.
Tumekubaliana? Tumeelewana? Don't kill people's people alafu unajificha kwa kabila. Jana ilikuwa mkutano hapa ya Keri. Wajaluo wote walikuwa hapa. Mbona wakiongea yako hiyo ati Wajaluo? Wajaluo hii Busia wako kila mahali. They are natives of this place. Don't drive a narrative kujaribu kuharibu chama. Hii chama tumekuwa tukijua Raila ni Mjaluo for the last 20 years. How come it has never been an issue? Sasa ndio watu wanaanza kutuletea ati Wajaluo. Hii chama Raila has been our president. Na tulijua Raila ni Mjaluo. Na tulikuwa tuna support Raila. Kweli ama wrong? Sasa hivi vitu watu wameanza wanataka kuharibu chama, kuleta uchochezi hapa. They want to spoil the party. We must give Oburu ample time to stabilize the party. Let us not create problems. Oburu tayari iko na shida, wakina Orengo wanasumbua yeye, watu wanasumbua yeye. Sisi kwa chama, we have been in this party all over. We don't need any positions watu. Sisi mimi I just want to be governor of Busia. But I will support ODM. I will defend ODM here. I can tell you. Even when we go to negotiations, they know it. Hapa ukisema wale watu wanataka kuingia kwa chama, wakuje hapa aspirants. There are many. We can't chase them away. But people wameenda tu na vitina kidogo. The other day the party leader nilimwambia, please don't lose your sleep over Busia. We are mature enough to sort our problems. So I hope sio mimi sijasema hiyo vitu. Mimi nimesema I want to put the record straight. Huyu ndio baba ya Papa. Kama wewe ni baba ya Papa, kuja useme ndio wewe. Wewe unataka kusema wewe ndio unasikia uchungu kuliko mzazi wake. Eh? Na sisi ndio tunazika. There was another boy here called Kogelo. Raila called me. I gave 1 million shillings kutibu yeye.
Baada ya kufa wanamtukana, Otuoma matako yako. Kwani hao wana matako? So ODM, vijana umesikia? Mmekuja hapa kwa kongamano ya vijana. Please tuongee vitu ambaye tutapatia chama kushughulikia mambo ya vijana. Let us not allow side shows. ODM is a serious party. These are thousands of people wamekuja hapa. Wanataka kujua mwelekeo ya chama. Wanataka kujua viongozi wa chama. Let us not reduce this thing kwa vitu ya upumbavu. Tumeelewana hiyo? These thousands of people are not gathered here for side shows. They want to know mwelekeo ya chama. And we have got senior members of the party here. Please let us speak to the youth. Sitaki hivi tunasikia nyonyo nyonyo. Na mimi pia nawaomba tafadhali, mkuwe na heshima. Vijana mkuwe na heshima. Omanyo is our secretary general. Mmenielewa? Tukuwe tuna heshima. No kidogo, I'm saying this because mimi sitaki side shows. Iko watu wanataka kucelebrate wakiona ODM inasozana. Let us not give those people opportunity. Mmenielewa? Tusipatie watu opportunity. Can you imagine Raila amekufa na bado ODM muko namna hii? Tunataka kutoka hapa tuende tu address mkutano pale Taxi Park. Lakini iko watu wanataka kufanya ati isifanyike ndio onekana ati ODM imeharibika Busia. How? I've been in this party since foundation the last 20 years. Mimi najua siasa ya ODM vizuri. Naielewa vizuri. So don't involve people who are irrelevant in some decisions ati mnawaingiza kwa hiyo vitu. Hii watu hawezi kuamua nani atakuwa national official. ODM has got a way it nominates its official. Why are you involving these people? Kuharibu mkutano bure tu, watu kupiga kelele. Tufanye hii mkutano ikuwe ya youth. Mtoke hapa na resolution ya youth. Chairman wetu Gladys Wanga yuko hapa. Deputy party leader yuko hapa. Our secretary general Manyo yuko hapa. So tungoje mpatiane resolution vitu ya chama. Sitaki kusikia oh yeah, my colleague Idalangi yuko hapo Kakamega. Yeah. Na hata ukijua mnakumbuka, sitaki kuongea mingi. Mimi ndio nilijaribu kwenda kutatua shida kule Kakamega na wakanitukana na mnajua. So let us not export those things here. Sisi tufanye kazi, chama itaamua yenyewe vile inataka. Si ndio? Na tuheshimu waheshimiwa wote. So nilitaka hiyo so that I remove that tension mnajaribu kubuild hapa. Eh? Tuko hapa na aspirants wanataka my predecessor tuling'ang'ana na yeye. Wanataka leo kuvalishwa kofia ya ODM, wakina Ojaamong hawa, wakina Polycarp hawa, wakina Osore hawa. Wamengoja chairman awavalishe kofia. Nyinyi mnatuingiza vitu mingi. Muachane na hiyo maneno mingi. Msikize kama youth convention, mpeane resolution. Hiyo ndio itatupeleka sasa ile tunaenda kuongea na party, other parties kwa hii yetu broad base. Watasema ODM Busia walisema hii, huku walisema hii. So tukienda kuongea na Ruto, tunamwambia Ruto, we ni two term. Tumekupea two term na yetu iko wapi ya ODM? Si inakuwa hivyo? Hapo ndio tutaombea yetu ya ODM. So I just wanted to reduce that tension. I'm sure tutaendelea na protocol vile iko. Mzee karibu, tutasaidiana.
Asante Governor.
Asante. And utakuja kutalimia chair na deputy.
Asante.
Utaenda na wewe mzee uwasalimie.
Asante. Thank you very much, Governor. Asante Governor for that clarification. Najua sasa mambo yametulia. Vijana hoye! Vijana ria! Vijana hey! Sasa ili kupoza hiyo mambo yote, DJ tupatia very soft. Esimbe liko na makombe. Tukae chini tafadhali. Na mkumbuke kwamba baada ya kongamano hili Tuko na mkutano mkubwa wa hadhara pale katika Taxi Park ambapo viongozi wetu wote walioko hapa watawahutubia. Ningependa baada ya hapa tutaenda polepole kwa amani, tumalize mkutano kwa njia nzuri ili kila mmoja akwende nyumbani akiwa na amani. Tuko pamoja? Haya, Mheshimiwa Tyson.
ODM. ODM. Basi nimesikia Simba wa Busia ame reduce tension, si ndio? Simba wa wapi? Otuoma ni simba wa wapi? Basi thank you very much, His Excellency the Governor Busia County, His Excellency the Governor Kakamega County, our Deputy Party Leader His Excellency Simba Arati, and our Chair Her Excellency Gladys Wanga, na viongozi ambao walio hapa. Mimi sina maneno mengi ya kuongea. I just want to appreciate the youths who have come all through from every part of the country. That is all the way from Mombasa, from Homa Bay, wamekuja na tuko nao hapa. Katika uongozi.